Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, vipi bwana?
Mimi nipo huku Msoga na vijana wangu tumeshindwa kukuelewa.
Mmeshindwa kunielewa mimi?
Tunashindwa kukuelewa kwa sababu unatuambia kuwa eti Wagner wako vizuri kuliko jeshi la Urusi. Sasa yaani mimi sijakuelewa, labda unieleweshe. Yaani kivipi? Yaani Wagner wako vizuri kuliko jeshi la Urusi kivipi?
Ndugu yangu Mwakilembe, nimetukanwa mimi. Bwana niambia bwana Mpoki Buya, sasa wewe umeanza kununuliwa. Mpoki Buya wewe sasa umenunulika. Haiwezekani, haiwezekani. Utuambie kwamba Wagner ni bora kuliko jeshi la Urusi. Mwakilembe, imekuwa ni kesi kubwa mno. Yaani mpaka matusi yamekuwa mengi, waliosema oh, sasa Mwakilembe, naomba niulize swali mimi hapa. Kwani Wagner wako wapi Mwakilembe?
Wagner ni wanapigana upande wa Urusi.
Aha, upande wa Urusi. Kwani Wagner Mwakilembe wako chini ya nani? Chini ya nani?
Wako chini ya Yevgeny Prigozhin.
Yevgeny Prigozhin, si ndio? Kwani Mwakilembe hawa Wagner walikuwa wanashirikiana na jeshi gani?
Jeshi la Urusi.
Na jeshi la Urusi. Aha. Kwani Mwakilembe, Wagner ni jeshi la serikali?
Hawa ni private army.
Ni private paramilitary, si ndio? Sasa kwani Mwakilembe nikisema Wagner ni bora kuliko jeshi la Urusi la ardhini, nakuwa nimekosea?
Unakuwa umekosea kwa sababu Wagner watakuwaje bora kuliko jeshi la Urusi? Na sisi tunajua Urusi kwani na mwaka 1914 mpaka 18 vita vya kwanza vya dunia Wagner walikuwepo.
Aha.
Haya, vita vya pili vya dunia Wagner walikuwepo.
Aha.
Sasa wewe leo utatuambia kuwa eti una Wagner ni bora kuliko jeshi la Urusi. Ndio maana tunaona huyu mtu basi ameanza kununuliwa huko Odessa, labda hawa manyang'au wameshaanza kumwambia bwana, anza kuingiza mdogo mdogo ili jeshi la Urusi lionekane kama sio bora. Akasema kama sio hivyo hanunuliwi, basi huko Odessa mabomu yamemchanganya huyu bwana.
Sasa Mwakilembe, ukiniambia vita vya kwanza, naomba nikupe historia kidogo Mwakilembe. Mwaka 1917 alikuwa mtu mmoja anaitwa Leon Trotsky.
Sawa.
Ni mtu mmoja msumbufu sana na aliwahi kuwa jambazi barani Ulaya. Huyu ndo aliyemsaidia Vladimir Ilyich Lenin kuingia madarakani, sawa? Vladimir Ilyich Lenin hakuwa na jeshi bora, hakuwa na jeshi kabisa kwa sababu yeye alikuwa yuko nje ya utawala, sawa Mwakilembe? Vladimir Ilyich Lenin akamuomba, nisikilize kidogo, nisikilize.
Sawa.
Akamuomba Leon Trotsky aunde jeshi. Unanipata hapo?
Nakupata.
Aunde jeshi ambalo lingesaidia kufanya mapinduzi kumuondoa aliyekuwa madarakani Nicholas the Second. Leon Trotsky akaunda jeshi akaliita The Red Army.
Sawa.
Kilikuwa ni kikundi. Halikuwa jeshi la serikali, kilikuwa ni kikundi. Mwakilembe, kuelewa ni mchakato na kuelewa ni kuamua. Na watu wengi mara nyingi wanasikiliza neno moja tu, sasa huyu sasa amenunuliwa, sasa hawaelewi. Sawa? Ninasema kwamba vikundi mara nyingi huwa ni bora sana. Vikundi mara nyingi huwa ni bora sana. Katika historia inaonyesha Mwakilembe huwa ni bora sana.
Kwa nini?
Na mara nyingi ni bora kuliko baadhi ya majeshi ya serikali nyingi duniani.
Kwa nini?
Kwa sababu vikundi viko field, jeshi inafuata protocol. Jeshi wanasubiri, wapo kama wasubiri wapewe amri, nendeni, fanyeni hivi na hivi. Lakini vikundi mara nyingi vinakuwa viko field vinafanya kazi, ndugu yangu Mwakilembe, viko field. Sasa wewe kama Alshababu mwaka wa 30 unafikiri wakoje wale?
Alshababu.
Hivi ninavyoongea wameua wanajeshi wa Uganda karibia 54. Taarifa umezisikia hizo?
Wameua wapi?
Wamewaua wanajeshi na raia wa Uganda karibia 54.
Okay, Alshababu hao.
Kwa sababu hasa Mwakilembe nakwambia ni kwamba vikundi mara nyingi viko ndani ya field. Kwa mara nyingi performance yao, utendaji kazi wao unakuwa ni bora zaidi kuliko wa majeshi mengi duniani.
Lakini ukiongelea Alshababu tunaongelea ni kundi la magaidi.
Hata kama tunazungumzia makundi.
Tunazungumzia makundi, hatuangalii makundi ni makundi ya namna gani, kazi yao. Tunazungumzia performance, ubora wa makundi. Sawa? Mwakilembe, Red Army ni kundi ambalo lilianzishwa na rafiki yake. Sio, unanielewa Mwakilembe? Unanielewa vizuri? Kundi la leo la Russian Ground Forces ni kundi ambalo liliasisiwa na rafiki yake, alikuwa kundi la serikali. Ni kundi ambalo lilikuwa limeasisiwa pembeni, liliasisiwa na rafiki yake Vladimir Ilyich Ulyanov Lenin, mwasisi huyu wa Soviet Union. Kundi hilo ndo lilileta mafanikio makubwa mpaka Urusi, serikali ya Urusi kipindi kile ikapinduliwa. Kundi ambalo lilileta mafanikio makubwa Mwakilembe mpaka Vladimir Lenin akaingia madarakani. Sawa, umoja wa Kisovieti ukaundwa. Ni kundi ambalo alikuwa jeshi la serikali, kwa ni kundi binafsi. Kundi hilo ambalo lilikuwa limeokota wapiganaji kutoka sehemu tofauti tofauti Ulaya Mashariki. Ndio kundi ambalo baadaye likaja likabadilishwa likaitwa Russian Ground Forces. Mwanzo ilitwa Red Army. Aliyeanzisha alikuwa ni rafiki yake Vladimir Lenin, ambaye kwa asili alikuwa ni raia wa Ukraine, alikuwa ni jambazi.
Huyo Trotsky.
Ndio. Sasa ninaposema kwamba Wagner ni bora, ninaangalia mafanikio ya muda mfupi operation yao ambao wameifanya hapa katikati. Je, wamevurunda? Wamevurunda Mwakilembe?
Hawajavurunda. Kwa hiyo
Ngoja Mwakilembe. Watu wapo wewe umenunuliwa sasa. Ninafahamu, sizungumziseni kwamba Wagner wako vizuri kuliko jeshi la Urusi. Jeshi la Urusi ni kubwa. Kuna Space Army pale, kuna Ground Forces pale, kuna Navy Army pale. Sawa? Ninazungumzia kwenye operation ya nchini Ukraine.
Okay.
Nazungumzia ndani ya operation ya Ukraine. Nani amefanya vizuri zaidi? Ninazungumzia ground forces, sijazungumzia jeshi la Urusi kwa ujumla. Mwakilembe, unajua kuna watu wengine wanakaliligi maisha. Labda pia kuelewa ni tofauti pia vile vile. Ninazungumzia kwenye operation hii ya Ukraine pale ndani, nani amefanya vizuri zaidi kwenye jeshi la ardhini? Najaribu kufananisha kikosi ambacho kipo nchini Ukraine na Wagner. Sizungumzii jeshi ambalo liko Urusi. Sawa, sizungumzii jeshi ambalo liko Urusi ambalo limepaki. Nazungumzia kikosi ambacho kipo nchini Ukraine. Jeshi la ardhini ambalo liko nchini Ukraine, kwa sababu operation ziko nyingi. Operation za Poland imeisha?
Hapana.
Kwa nini haijaisha?
Kwa sababu ni jeshi ndio liko kule.
Operation Hassan imeisha?
Bado.
Kwa nini haijaisha?
Ni jeshi la Urusi liko kule.
Mbona operation ya Donbass imeisha? Mbona operation ya Azov kipindi kile kwenye viwanda kule ilisha mapema sababu Chechnya walikuwepo? Chechnya amefanya vizuri sana kwenye hapo Ukraine Chechnya. Na wakamada wakaondoka. Na lile sio jeshi la Chechnya lile. Ni kikundi ambacho alikuwa amekianzisha mwenyewe Ramzan Kadyrov. Special maalum kwa operation ya Ukraine. Makundi Mwakilembe huwa yanafanyaga vizuri sana, watu watakuwa waelewe kuliko jeshi. Kwenye operation ndogo ndogo hizi mara nyingi hawapelekagi majeshi. Vinapelekwa vikundi duniani kote. Vita vya Iraki ni makundi yalikuwa pale. Vita vya Syria makundi ndio yalikuwa pale. Kumuondoa Muammar Gaddafi ni makundi yalikuwa pale. Vile vya Afghanistan makundi yalikuwa pale. Kwa tunavyoangalia sasa tunaona kama makundi haya yanafanya vizuri. Haijalishi yako mlengo gani. Lakini sio kuwadharau. Kwa tunapoangalia mafanikio ya pale Ukraine, mimi sizungumzii jeshi zima la Urusi. Nazungumzia ubora wa kundi la Wagner. Nazungumzia ubora wa kundi la Wagner, kazi ambayo wamefanya ni kubwa, mafanikio ni makubwa. Sasa huwezi fananisha na mafanikio ya jeshi la Urusi. Nazungumza pale nchini Ukraine. Ninazungumza jeshi ambalo liko nchini Ukraine. Kwa nini Mwakilembe, kwa nini nani Ramzan Kadyrov alilalamika mwanzoni? Maana mtu wa kwanza kulalamika hakuwa Prigozhin. Mtu wa kwanza kulalamika alikuwa ni Kadyrov. Akasema kuna makamanda wa Urusi wamelala. Makamanda wa Urusi wanahujumu vita.
Tukaona pale mabadiliko yakafanyika.
Yeah.
Tumeona. Kwa hiyo katika operation Ukraine, jeshi la Urusi la ardhini halijafanya vizuri. Jeshi la, unajua Mwakilembe, jeshi la anga ndio kila kitu.
Ndio.
Jeshi la anga ndio limefanya ile operation imekuwa ni nyepesi. Lakini bila jeshi la anga hali ingekuwaje? Watu wafahamu kwamba Urusi hajapeleka jeshi lake pale.
Ingekuwa mbaya.
Lakini kwa sasa hivi in fact ni kwamba Urusi amefanya, Wagner amefanya vizuri pale Ukraine. Kwa hiyo ukichukua Ukraine, ukichukua Wagner, ukichukua na jeshi la Urusi ambalo liko pale, la ardhini ambalo liko pale Ukraine, Wagner amefanya vizuri sana. They are far better than the Russian ground forces ambao wapo hapo Ukraine. Zaporizhzhia inatakiwa ichukuliwe yote. Sawa. Hasa inatakiwa ichukuliwe yote. Sawa. Ndio tukamilisha operation nzima ya majimbo manne.
Na
Sasa Zaporizhzhia mpaka leo kimya. Tumeelewa? Tunafahamu ndio wameweka ulinzi na nini na nini na nini na nini. Lakini is Zaporizhzhia completed? Je, Zaporizhzhia imechukuliwa yote, iko chini ya Urusi yote? Jibu ni hapana. Je, Kherson iko chini ya Urusi yote? Jibu ni hapana. Wanajeshi hao ndio walikimbia vita Dnipro. Walikuwa 30,000 na wafanyakazi wao wote. Dnipro. Wakasema wao mazingira, supply. Na mimi niliwatetea mjini. Mimi pia niliwatetea sana kwamba huenda ndio kuna withdrawing and regrouping. Lakini you cannot withdraw completely. You must withdraw and then you regroup. Sasa walikimbia Dnipro wajeshi hao. Walikuwa wengi, 30,000. Tukasema labda adui amepata nguvu, na ndio adui ana nguvu kweli. Shida ni kwamba wasikilizaji wetu wanataka kusikia tu kwamba Urusi kashinda, kapiga hivi na hivi, Urusi kashinda. Wanafikiri Urusi hapigwi. Wanafikiri Urusi. Sasa hiki ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa Urusi anapigwaje wakati yeye ndio tunamwaminia?
Sasa anapigwa naye kidogo.
Sasa hiyo kupigwa sasa. Kwa hiyo sasa
Kupigwa kwake, ngoja ngoja ngoja. Kupigwa kwake ni kutokana na mapungufu ama na makosa ambayo yamekuwa yakifanyika na baadhi ya makamanda. Si unanielewa? Na pia ni kutokana na KGB kuzidiwa nguvu, kwa mfano kule Belgorod. Sasa ZELENSKY anashambulia raia. Urusi anashambulia raia nchini Ukraine, anashambulia miundombinu tu.
Okay. Sawa.
ZELENSKY anasema raia. Sasa tunasema huko Belgorod nini kinachoendelea? Kwa nini kila siku anashambuliwa Belgorod? Ni kwamba je, ni KGB? Sasa hii tutaizungumzia baadaye kidogo Mwakilembe. Hili itabidi tulizungumzia baadaye kidogo. Kwa hiyo kwangu mimi Mwakilembe, kwangu mimi Wagner nchini Ukraine naonyesha mikono juu. Kwangu mimi, sawa?
Mimi
Kwangu mimi tuko Urusi, sawa? Ila kwangu mimi Wagner nchini Ukraine nimewakubali. Nimewakubali zaidi kuliko jeshi la ardhini la Urusi ambalo liko nchini Ukraine.
Mimi
Kwa kwangu mimi.
sasa mimi nirudi kwako.
Ndio.
Nasema nirudi upande wako kwa mimi nimekuelewa kitu kimoja, umenielewesha vizuri. Na ulichonielewesha ni kuwa jeshi hili lenyewe lazima lifuate nini? Lifuate protocol. Wakati wewe unafuata protocol, ukumbuke ZELENSKY ni kibaka, yeye anajipigia tu.
Sasa
Ukumbuke ZELENSKY yeye ni popote ambapo ataona panafaa kupiga atapiga, kama ulivyoongea kwa kuwa ZELENSKY yeye anashambulia raia, wakati Urusi yeye amekuwa mwema, hashambulii raia. Na nilionaga hata mwanzo wakati anaenda Kiev alikuwa anawaambia kabisa, jamani raia ondokeni hapo, nitapiga hapo. Sasa huyu mtu si ni mlokole kabisa, ameokoka huyu.
Huyo ni mlokole wa KKT. Samahani bwana, samahani, tuendelee. Ni KGT. Tuendelee.
Mimi nimekuelewa kwa mantiki hiyo. Sasa hawa wao hawafuati protocol, ndio kama hiyo wakati wanakamilisha operation yao huko Artemovsk au huko Bakhmut, wengine wanajua hivyo. Wakati wanakamilisha operation yao, ndo maana kuna askari mmoja aliyekuwa amejivalisha kama mwanamke, lakini akapigwa na sniper, wakasema kwa nini alichukuliwa mateka, wakasema hatunaga huo ujinga. Maana yake hizo ndo protocol zenyewe sasa.
Ndio.
Hizo kuzifuata protocol, mwisho wa siku mnapigwa, mwisho wa siku raia wanauawa. Mimi nimekuelewa bwana. Sasa hawa ambao hawajakuelewa, mimi naomba tu wao wakusamehe bure tu, kwa sababu walikuwa hawajaelewa.
Sasa tutaendelea kuwaelewesha zaidi, maana kuelewa ni mchakato, hauwezi kuelewa ndani ya siku moja.
Tutaendelea kueleza zaidi waelewe kwamba sasa